8, Romans chapter 8. Kabla niketi chini, haleluya.
Amen.
Mungu wa mbinguni atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nataka nisome hiyo neno mstari wa 28 na 29 na unisomee kitabu cha Yohana 15 na 16, na Mungu wa mbinguni atakutenda mema katika jina la Yesu.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendezavyo Mungu. Basi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale waliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafanikishwe na mfano wa mwana wake,
Wafananishwe. Wafananishwe.
Wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye hawe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Amen. Yohana 15 na 16. Najua neema ya Bwana inakubeba kuanzia sasa. Ikiwa wewe ni mwanahuduma, wewe ni intercessor, wewe ni muombaji, your life will never be the same again from today.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mstari wa 16.
Si ninyi mlionichagua mimi,
Si nyinyi mlionichagua mimi,
bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
bali ni mimi niliyowachagua nyinyi,
nami niwaweka mwende mkazae matunda,
nami nimewaweka mwende mkazae matunda,
na matunda yenu yapate kukaa,
na matunda yenu yakapate kudumu,
ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu
ili kwamba lolote mnalomwomba Jehova akapate kuwapa.
awapeni.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, Na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Nataka nizungumze na mtu aliye katika nyumba la Bwana siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa wewe ni mtendakazi, ikiwa ni mwana huduma ndani ya nyumba la Bwana, ama ni mchungaji, Bwana amekuchagua na amekuteua.
Ndio. Yes.
Leo nikasema Mungu alikuchagua ukiwa tumboni mwa mama yako na akakufanya na akakupa uwezo na mamlaka ili ukapate kusimama katika nafasi yako katika ufalme wake.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Ili ukapate kufanya ile kazi Mungu alikuwa amekuaminia tangia mahali pale wakati mama yako alipopata mimba yako.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna ile kazi njema Mungu alikuwa amekuaminia.
Yes.
Kuna yale mambo mema Mungu alikuwa amekuaminia katika maisha yako na katika nyumba lako, aidha katika huduma, katika kazi ya mikono lako, ama katika biashara yako, na kuombea kuna haya makusudio Jehova alikuwa nayo, ili akapate kutimiza katika maisha yako, ili akapate kutimiza katika nyumba lako, ili akatimiza kwa kazi la mikono lako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hivyo Paulo akaambia Waroma, naye Mwenyezi Mungu awapa Roho Mtakatifu wale anaowapenda, wale waliochagua tangia asili, ili Roho wa Bwana akapate kuwasaidia katika udhaifu wao, katika unyonge wao, katika mapito yao, katika masumbuko yao, yule Roho akapate kuwaombea, akaombea kwa Jehova Mungu Baba, yeye anayejua makusudio yake aliyokuwa nayo ya mwanadamu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo chini akasema, baada ya Roho Bwana kuwaombea, naye Bwana anawafanya kazi pamoja na wao wale awapendao, ili akapate kuwatimizia mema yake, ili akapate kuwapa mema yake, ili akapate kuwapea baraka zake, ili akawape uzima wake, ili akawape uponyaji wake, ili akawape neema yake, katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikikuombea siku ya leo, ninapokuweka wakfu katika madhabahu ya Bwana, ukiwa wewe ni mwanahuduma katika nyumba la Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu ameambia wanafunzi wake, sio wao walimchagua, bali yeye ndiye aliwachagua, na baada ya kuwachagua akawapa mamlaka, akawapa uwezo, wakapate kuwa na matunda, wakapate kuwa na baraka, wakapate kufanya kazi yake, ili baada Ya kufanya kazi yake wakati atakapoonekana ukiwa na matunda.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Neno likasema lolote utakaloliomba naye Mungu wa mbinguni akapate kulitenda, Mungu wa mbinguni akapate kulibariki, Mungu wa mbinguni akapate kulifanya, Mungu wa mbinguni akapate kulifanikisha, Mungu wa mbinguni akapate kuliinua katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nimekuombea kupitia kwa haya mafuta, ikiwa ni siku ya leo, ukiwa wewe ni mwanahuduma, wewe ni intercessor, wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe mahali pale ni mnabii, katika haya madhabahu Mungu akuchangue siku ya leo, katikati ya watu wengi, akakutenge katikati ya watu wengi, akuweke wakfu katikati ya watu wengi, na baada ya kukuweka wakfu akupee mamlaka na uwezo, ili ukapate kuwa na mazao, ili ukapate kuwa na matunda, ili ukapate kuwa na baraka, katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Mungu amekufanya ukapate kuwa na matunda, ukapate kuwa na mazao, na anasema hajakuachilia peke yako, amekwisha kukupea mamlaka na uwezo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ah, my God, my Father, ninapoenda kukuombea siku ya leo, ninakuombea Jehova akamimine vipawa zake zikapate kuingia ndani yako, karama za Roho Mtakatifu zikapate kuingia ndani yako, ili ukapate kuinuka na kuangaza na ukapate kusonga na mbele, katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Neno linasema wale wanaofanya kazi pamoja na Bwana.
Yes.
Ambie mwenzako wanaofanya kazi pamoja na Bwana.
Wanaofanya kazi pamoja na Bwana.
Haleluya. Ni wale Bwana anaowapenda.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ili baada ya kuwapenda akapate kuwapea mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi la Jehova.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana na akaachilie mema katika anga yako. Bwana aachilie mema katika nyumba lako.
Amen. Amen.
Bwana aachilie mema kwa kazi la mikono lako. Kwa hiyo nduma iliyo ndani yako, wacha Bwana akaachilie mema yake.
Amen. Yes. Amen.
Wacha Bwana akaachilie baraka zake.
Amen.
Bwana akaachilie ushindi wake.
Amen.
Bwana akaachilie utukufu wake.
Amen.
Bwana akaachilie mamlaka yake.
Amen.
Bwana akaachilie Roho Mtakatifu ili akusaidie na akuongoze katika njia za haki na kweli.
Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Kuanzia siku ile ukapate kuwa na mazao, ukapate kuwa na matunda, ukapate kuwa na baraka, ukapate kuwa na uzao mzuri katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Na lolote unalofanya likapate kufaulu, likapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Sema amen.
Amen.
Maana kuanzia leo Mungu ataanza kufanya kazi pamoja na wewe.
Yes.
Hautaanza kufanya kazi peke yako, hautaanza kuomba peke yako, hautaanza kuhubiri peke yako, hautaanza kutabiri peke yako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Utatabiri pamoja na Bwana, na lolote unalotabiri mahali pale, Bwana ataenda kulitimiza, Bwana ataenda kulitenda, Bwana ataenda kulifanikisha.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautaama kwa ongezi tena.
Yes.
Utakuwa mahali pale ule wake, unainua utakatifu wake.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake anasema anafanya kazi pamoja na wale anaowapenda.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika huduma zao, kwa ajili ya kazi zao, kwa ajili ya biashara zao.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Na useme amen.
Amen.
Siku ya leo Jehova na akubariki.
Amen.
Jehova na kuongezea mamlaka.
Amen. Amen.
Jehova na kupaka mafuta. Mungu alipaka mtumishi wa Bwana Suleimani mafuta.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akamtokea wakati usiku akamwambia Suleimani, sasa omba utakalo ili nikapata kufanyia.
Ndio. Yes.
Suleimani akaomba na akaomba hekima na maarifa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuomba utajiri, hakuomba mali, na hakuomba magari ya vita.
Yes. Ndio.
Aliambia Jehova na kuomba unipe maarifa na hekima.
Yes.
Maandiko yanasema Mungu alipomtokea akamwambia anashukuru sana.
Ndio.
Maana kujirakia ufalme wala mamlaka wala utajiri wala fedha.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini maanake amekuwa na hali ya kuomba hekima na maarifa ili akapate kuongoza watu wa Jehova na hekima.
Ndio.
Mungu akamwambia nimeshakupa hekima na maarifa pamoja na utajiri tele tele.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia utajiri tele tele nimeshaachilia kwa anga yako.
Yes. Ndio.
Suleimani akawa ni mtajiri na akawa ni mtu tajiri.
Yes.
Ana ufalme aliyekuwa mkubwa zaidi ya wafalme wote waliokuwa mbele yake na waliokuja nyuma lake chini ya dunia.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu na akupea hekima na akupea maarifa na akuzidishie utajiri wake na baraka na mali zake.
Amen. Amen. Yes.
Kuanzia siku ya leo usiende kuhangaika tena, usio maskini tena, usiombambe tena, bali ukapate kuwa tajiri katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Maanake amesema ili kuwapa mema, kuwapa mema, kuwapa nini?
Yes. Ndio. Mema.
Ili niwape mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Aliyewajua tangu asili, ili awachangue tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili aliyowachagua tangu asili au akawaita, na wale aliyowaitia au akawahesabia haki, na wale aliyowahesabia haki Au akawatukuza katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akuinue katikati ya mataifa.
Amen.
Mungu akuinue katikati ya maadui zako.
Amen.
Mungu akuinue katikati ya watesi wako, wale walikuchukia wakakutupa, wakasema usiwe mtu wa maana, wakasema utafanikiwa, wakasema huwezi kupokea fedha, huwezi kupokea kazi, wakasema huwezi kupokea afya na uponyaji.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wacha Bwana kuinua katikati yao, akikubariki na roho iko na afya, roho iko na uzima ndani yake, roho iko na utajiri, roho iko na mali, mpaka waone watetemeke, washangae jinsi Mungu mahali pale amekutendea mema.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asifiwe na amen.
Haleluya. Na nimekuambia Mungu akuinue kwa hiyo kitanda alikuwa amekulalisha, kitanda ya magonjwa, kitanda cha laana, kitanda cha umasikini, kitanda cha kuhangaika na kuteseka na kusumbuka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu na akuinue na akupandishe mahali pazuri, mahali paliodhibitika, na akaanza kutembea na wewe, na akatie wimbo mpya ndani ya kinywa chako, ukatangaza sifa za Bwana, ukatangaza matendo ya Bwana, ukatangaza neema ya Jehova katikati ya watu wa mataifa.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Dada amesimama hapa akatangaza matendo ya Bwana, akatangaza sifa za Bwana, akasema amemwona Jehova tangu anze kutembea na hii madhabahu.
Amen. Amen. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ameona baraka za Bwana, ameona Bwana akitenda katika nyumba lake.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu akawa akinitia nguvu mahali pale.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawa akinijenga, akaniambia, akaelekeza mume wake mahali hapa.
Yes.
Haleluya. Na mume akaja kama ana sadaka, lakini akawa na imani.
Amen. Ndio.
Mungu akamhesabia kuwa mwenye haki, maanake shetani alikuwa amemtumia vibaya.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu anasema wenye haki hata waje wakapate kuaibika, wala wakapate kuteseka na kuhangaika.
Yes. Ndio.
Unavyofunua ya roho yako mbele za Bwana, Bwana ni mwingi ya rehema na huruma, atakusaidia na atakuinua, akuinue mahali pale mavumbini katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Na ninashukuru maana yake amesema tulipoomba Mungu alienda na akatendea mume wake, akawa mahali pale na kuna ushuhuda.
Amen. Amen.
It's only 3 days na amerudi katika nyumba la Bwana akiwa na ushuhuda.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amerudi katika nyumba la Bwana akiwa na ushuhuda mahali pale.
Na ushuhuda.
Inua imani yako, inua wokovu wako, dumu katika utakatifu, tembea katika njia za Bwana, heshimu haya madhabahu, heshimu hii mafuta, na itakuinua vile ulivyo, na Mungu atakukuza katikati ya mataifa na utaitwa mbarikiwa.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na atende.
La useme amen.
Amen.
Nataka nisimamishe pale kabla nipake mafuta. Haleluya.
Amen.
Ibada ya leo ilikuwa ya wanaume na wale wanahuduma. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikapate kumuleta aliyekuwa na neno la siku ya leo kwa dakika 5 tu peke yake, ili akapate kurithi haya mafuta.
Amen. Amen.
Anapokanyanga hapo kwa hii madhabahu, anakuwa connected with that anointing, na sasa anainuka na anaangaza. Haleluya. Na hiyo kikundi inaenda kustawi na kufanikiwa na kunawiri.
Amen. Amen.
Au sema Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka tukapate kumleta mnenaji siku ya leo katika madhabahu yake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na mshukuru Bwana maanake raundi wanaume hatubaki nyuma.
Ndio.
Ambia mwenzako wanaume hatubaki nyuma.
Wanaume hawabaki nyuma.
Ambia mwenzako wanaume hatubaki nyuma.
Wanaume hawabaki.
Haleluya.
Amen.
Wanaume mahali pale tunajipa moyo, tunajipa nguvu, tunainuka na kuangaza.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nimlete mnenaji wa Bwana katika madhabahu ili akapate kuzungumza kwa dakika 5 vile Roho wa Bwana atakavyoenda kumwelekeza, naye Mungu wa mbinguni atamutia nguvu, Mungu wa mbinguni atambariki, Mungu wa mbinguni atamsaidia katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe na atende.
Nataka tupige makofi ya shangwe na vigelegele yakiwa juu kwa kinywa chako. Piga makofi ya shangwe mpaka mnenaji afike katika madhabahu ya Bwana. Nataka upige